Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ na Chapo TV, kama unavyotuona hapa leo bwana, tumewatembelea hawa ni wanandoa wapya kabisa, mtu na mpenzi wake wakiwa wapo katika mahaba mazito kama unavyoona bwana, wanaonekana wana furaha wote. Hawa bwana ni mashabiki wa Yanga, na chanzo cha haya yote kutokea bwana ilikuwa ni kwamba brother hapa yeye bwana alikuwa amewekeana bondi na shabiki wa Simba anayefahamika kwa jina la Ken Juma, ambapo Ken yeye aliwekewa pikipiki. Yeye brother hapa aliweka pikipiki mbili, iwapo kama Simba itachukua ubingwa basi Ken achukue pikipiki mbili, lakini Ken yeye alimweka mkewe hapo, binti unayemwona hapo anayeng'aa hapo, toto hicho mtoto hapo mweupe bwana. So yeye bwana aliweka mkewe kwamba iwapo kama Yanga watashinda basi brother hapa amchukue mkewe, na kweli mambo yakawa hivyo, na mpaka sasa hivi bwana tunafahamu kabisa kwamba Yanga amechukua ubingwa wa kombe la NBC, na ndio hivyo tena, binti bwana amekubali, ameridhia. Na yeye kumbe inasemekana kwamba binti bwana alikuwa tayari ana mapenzi na kaka kabla ya tokea kipindi yuko na Kenny. So Kenny bwana kwake yeye umekuwa msiba, lakini kwa brother hapa imekuwa ni sherehe, mahaba mazito kweli kweli kama unavyoona, yani ni furaha, vicheko na vitu vingine kama hivyo. Wanapendeza kwa kweli, wanasema black and white namna hiyo. Bwana kaka, mambo vipi?
Shwari shwari bwana.
Bwana, kwanza kabisa hongera bwana, naona sasa hivi una furaha kweli kweli.
Ah, sana sana. Tena sio kitoto, nao sana. Na furaha tena kubwa.
Ndio. Hebu tuelezee kwanza bwana, ilikuwaje mpaka ukaamua kwamba uingie katika mkataba na Kenny kwamba iwapo kama Yanga ikishinda basi wewe uchukue mwanamke na iwapo kama Simba ikishindwa basi wewe utampa Kenny pikipiki mbili?
Nadhani ni kama inavyojulikana hapa Tanzania ile Usimba na Uyanga waliojiwekea. Sasa kila mtu ana timu yake na akaipenda kwa mapenzi yake. Kwa hiyo unakuta mapenzi yale yapo moyoni yamepitiliza. Ndio hicho yani, hamna kingine. Mapenzi yamezidi bwana, mbishi na mimi mbishi, kila mtu kaweka cha kwake. Ndio hivyo, mimi nimefaulu, kafeli.
Sasa imekuwaje yeye akaweka mkewe bwana, alafu wewe ukaweka pikipiki mbili? Mbona kama vile kimoja kizito kingine kidogo hakina uzito? Kama unajua kuweka mwanamke sio mchezo.
Hamna kitu chepesi. Pikipiki sio kitu chepesi. Pikipiki mbili ndugu yangu sio hela ndogo ndugu yangu. Ni hela kweli. Ni hela.
Kwa hiyo sasa hivi pikipiki zako unazo na mwanamke umechukua?
Pikipiki ninazo na hela nimechukua.
Vipi kuhusiana na ukaribu wako na Ken, mlikuwa washikaji? Maana kama wote mlikuwa ni mashabiki mpaka mkaamua muwekeane vitu kama hivi, maana yake nyinyi mlikuwa washikaji, uongo?
Ushikaji ulikuwepo, lakini ushikaji uliokuwepo ndio hivyo upinzani wa Simba na Yanga. Kama yeye alivyokuwa Simba, mimi nipo Yanga, basi tukikutana ndo kama hivyo ubishi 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 nini? Basi lakini ukaribu wa kusema kwamba yeye wa karibu na mimi sana haupo.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo inaonekana kwamba Ken Juma bwana alikuwa ni mbishi sana mpaka akawa anaiamini sana timu yake mpaka akaamua kuweka mkewe.
Ndio, hamna kingine, ndio hivyo ndugu yangu.
Na hii ilitokea kipindi gani? Labda kipindi Simba anafanya vizuri mwanzoni kabisa mwa ligi, au ilikuwaje mpaka yeye akaona kwamba hata kama akiweka mkewe ana uwezo wa kupata pikipiki kwa sababu Simba itashinda?
Yule bwana asichojua sijui alijiamini nini, maana mpira mimi naaminigi mpira unabadilika kama inavyoonekana. Simba mwaka huu imekuwa mbovu mbovu mbovu, lakini unaona sisi tunang'aa bwana, mpaka kombe kuchukua sio kitoto. Hatujafungwa mechi hata moja, tumechukua kombe tena kiubabe kama unavyoona. Yeye anapiga za historia huko, historia hazipo tena, historia zishafeli. Sasa hivi ni cha sasa ndo cha sasa ndo kinachoongeleka. Ndio sasa yeye alijiamini yaliyopita kwamba ataendelea hadi mbele. Bwana Mungu sio ndugu yake bwana. Mungu sio ndugu yake.
Zito sana.
Mungu sio ndugu yake. Aache tu mimi nienjoy na mke wangu hapa.
Mbona atajiua mwaka huu?
Shachukua tena afe tu huko alipo. Mimi nitaenda kuzika.
Ken kazi anayo. Sasa maisha yenu yanaendeleaje sasa hivi tokea muwe pamoja?
Maisha mazuri tu, naendelea vizuri hapa kama unavyoona mtu hapa anang'aa. Maisha mazuri kusema kweli. Narudi kimepikwa nini? Kula. Mwanzo ilikuwa tabu kidogo unajua. Sasa hivi maisha mazuri kidogo.
Hebu tupe tofauti ya zamani na sasa hivi.
Unajua maisha ya kisela bwana, unakaa mwenyewe na tofauti ukiwa unakaa na mwanamke kuna tofauti. Kuna tofauti mkubwa sana. Tena mkubwa sio kidogo.
Kwenye Ya misosi au kulala mwenyewe nini, hebu tutadavulie kidogo.
Kama hivyo mambo ya misosi, unajua msela unalala vyovyote unavyotaka, lakini sasa hivi bwana anajua Mungu unatulia. Hakuna ile sijui umejiachia hivi hivi, unatulia sio mwanamke bwana, upo na mtu. Maisha yanaendelea.
Naona sasa hivi shavu mwanangu ndani ya siku 4 tu.
Shavu shavu nanenepa. Ngoja tunahesabu tu hapo miezi miwili mitatu, mambo kwa mazuri mtaniona.
Plani zenu ni zipi bwana? Kenny na mpenzi wake hawakupata mtoto, vipi kwako wewe?
Mtoto ni mipango na pia ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna sio utaka kuwa na mtoto, lakini kuhusu mtoto bado siwezi kuzungumzia hilo. Mtoto ni mipango. Ndio.
Sawa sawa. Na kwa sasa hivi labda ukikutana na Kenny njiani, maana juzi hapa tulifanya interview na shemeji akiwa yuko nyumbani, akasema kwamba yeye akikutana naye hana cha kufanya, sana sana atamsikiliza. Je, kwa upande wako wewe sasa hivi ukikutana na Kenny, kuna kipi kinaendelea au ushakutana naye hivi karibuni labda?
Kuhusu Kenny kusema kweli siombi kukutana naye, maana najua binadamu sisi huenda ana kinyongo, anaweza kusababisha maugomvi ugomvi kama siku ile ulivyoona siku ile. Kuondoka naye pale ilikuwa shida, anaweza kusababisha maugomvi ugomvi, hasa mimi hayo naepukana nayo, siataki. Kusema kweli au siataki.
Sawa sawa. Unajua watu bwana wanaweza kujiuliza kwamba ilikuwaje kweli jamaa kweli akavalia njuga ili swala mpaka kaenda kuchukua kweli mwanamke, ilikuwaje kuwaje mpaka akavalia njuga ili swala kwamba Yanga bwana imeshinda na tulikubaliana na huyu jamaa kwamba iwapo kama Yanga ikishinda mimi nachukua jiko. Hebu tuambie kitu hapo.
Ndugu yangu, kama nilivyorudia, yaani narudia tena, niliweka hela pikipiki, sio kama nimeokota zile, nimenunua ndugu yangu. Zile pale Simba angechukua ubingwa, zile pikipiki asingeacha. Kama unavyoona nimekabidhi pale, angeandika tu jina lake pale kwenye kadi, Kenny Juma mwenye pikipiki. Lakini ndo kama hivyo kafeli sio zake tena, hapo nikabidi niweke jina langu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama ilivyokuwa amelivalia njuka, na mimi ndo hivyo hivyo nimelivalia.
Sawa sawa. Na inasemekana bwana kipindi, hebu tuelezee kipindi kile wakati Yanga ulivyo, si ulikuwa umeshaweka Kenny kaweka mwanamke na Kenny ameweka mwanamke, wewe umeweka pikipiki, ukaanza kuona kwamba Yanga inaenda vizuri, mwenendo wa Yanga katika ligi uko vizuri. Je, ulichukua hatua gani ukaanza kuweka mazoea taratibu taratibu, kwa sababu unajua kabisa kwamba hapa mwisho wa siku Yanga inaelekea kushinda hiki chombo changu hiki. Nazungumzia binti hapo. Ukaanza kuweka mazoea taratibu taratibu.
Mazoea yalikuwepo, si unajua kama nilivyosema nini kuhusu mechi za hapa hapa da, mchumba nilikuwa naenda naye mara moja moja kuangalia mechi za Yanga, mwenyewe mpenzi wa Yanga.
Kuangalia mechi za Yanga.
Ndio maana ilikuwa rahisi sana, haikuwa vigumu, kwa ukaribu ulikuwepo.
Ndio kipindi hicho yuko na Kenny.
Yupo na Kenny, ulikuwepo ukaribu.
Sawa sawa. Kwa hiyo binti bwana alikuwa, inasemekana kwamba binti alikuwa anakupenda tokea zamani, sema tu basi ndio hivyo tena, Kenny alitangulia, alikuwa anatafuta sababu.
Wala kuhusu hili siwezi kuzungumzia bwana, huwezi jua huko ilikuwaje.
Kwa sababu watu wanashangaa kuona kwamba imekuwaje binti kweli akaamua kutoka na wewe baada tu ya Yanga. Yaani wanaona kama vile issue ya Yanga na Simba sio sababu sahihi ya kufanya yeye aachane na Kenny kuja kwako. Inaonekana kama vile binti alikuwa na mapenzi na wewe.
Amna, hiyo ndo sababu. Wasifikirie vingine wala wasiwaze vingine, hiyo ndo sababu. Kwa sababu wafikirie hata kama labda angechukua Simba ubingwa, pikipiki angechukua na mke wake angebaki naye. Kwa hiyo hayo masuala mengine wanayofikiria sio.
Naona mahaba ni uwe.
Sio. Maba ni uwe mtoto.
Mahaba niteketeze. Mahaba nigaragaze.
Kabisa.
Hatari sana.
Sana, sio kidogo.
Unaogeshwa bwana.
Mapema. Mapema sana ndugu yangu.
We. Siku hizi hata kama ukitoka nje mixer kulalamikiwa, rudi rudi.
We, simu zinapopigwa sasa. Ai, ai, ai. We acha tu ndugu yangu. Acha nenepe, acha nenepe.
Nakwambia maji ya kuoga, nakwambia giligilani, vitunguu swaumu. Ukiweka mchele tu pilau.
Wapumbavu sana. Wapumbavu sana wanasema wapo single, achana nao, mapenzi matamu. Mimi enjoy. Mna enjoy bwana.
Usiniambie bwana.
Kama hujaoa oa ndugu yangu.
Nitajitahidi kwa kweli. Na mimi nitabeti mechi ligi ijayo.
Sawa.
Simu ijayo na mimi nitabeti.
Weka kwa Yanga sasa, usichelewe.
Nitaweka au si?
Weka kwa Yanga, usichelewe.
Ndio.
Usichelewe.
Bwana.
Ubingwa wetu bwana.
Au si? Sasa je, kwa sasa hivi hapa mtu akija na nyumba unaweza ukabeti tena utamweka binti hapo na nyumba?
Inajulikana. Mapenzi bwana. Bwana kaninogea huyu.
Kuhusu kumweka yeye bwana vigumu sana. Akalina nitaweka hela tena kama nilivyoweka hela.
Sawa sawa.
Kuhusu yeye bwana siwezi kumweka rehani mpenzi wangu au mke wangu. Lazima niwe na yeye kwanza bwana.
Naam. Na kwa sasa hivi labda mna mipango gani kuhusiana na ndoa labda?
Kuhusu ndoa nisingependa ikafanyika hapa Dar. Kama unavyojua bwana, binadamu, nisizungumzie binadamu, dunia inazunguka. Hapa hapa Dar, Ken yuko hapa hapa, anaweza kusababisha hata fujo kwenye harusi yenyewe, unakuta hata muenjoy. Labda tuhame mkoa hapo kidogo naweza nikaenjoy.
Sawa sawa.
Unafanya kitu uko free.
Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na wazazi wake labda? Kwanza tuanze kwanza kwa wazazi wa binti, walizungumzaje wewe baada ya kwenda kujitambulisha? Ushafikia hizo hatua kwa?
Hizo hatua nishafikia.
Na wazazi wamelipokea?
Walivyolipokea mimi nimeona sawa tu, kwa sababu hamna alionyesha kipingamizi kuhusu yeye na mimi kukaa pamoja, wote wameridhia. Wameridhia na wamenipokea vizuri tu.
Hawajaanza kuleta comment kuhusiana na issue ya kwamba binti yao umempata binti yao kwa njia za kama kubeti beti na nini na vitu vingine kama hivyo?
Sijajua wao walilipokeaje kwanza. Sidhani kama kwanza habari hiyo ndo waliipatia hapo. Nadhani walipata kabla ya kumchukua. Bana ni hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo lazima wangefikiria kwanza hata wao wenyewe. Kwa nini hivi na hivi na hivi? Lakini ndio ishakuwa. Wamelipokea vizuri tu, ila kama wamelijaji vibaya siwezi jua, unajua huwezi kuingia rohoni kwa mtu. Kwa wao mimi nilipofika wamenipokea vizuri, furaha nini, kila kitu kimeendelea vizuri.
Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na wazazi wako wewe sasa, binti wamempokeaje?
Kuhusu wazazi wangu.
Waanza kusema kwamba binti bwana kama mmependana kwa sababu ya mambo ya Yanga, hiyo sio sababu rasmi.
Wazazi wangu wamelipokea vizuri. Siwezi kusema vibaya, vizuri, kwa sababu hakuna mtu alionyesha kunipinga. Wote wamenisupport. Na wote wamelivalia njuka na wametaka nioe, sio kwamba nikae naye tu, nioe kabisa, harusi nini ipitishwe, kila kitu kiende vizuri. Kwa hiyo kuhusu ndugu zangu, kama baba mama wote wako fresh, wamepokea vizuri, namshukuru Mungu. Kuachana na huyu Simba Yanga sijui nini, maswala waliouliza kwanza ni mnapendana? Bwana sisi tunapendana. Kuhusu hiyo maswala na Simba na Yanga wao hawakulijaji sana. Swala alilouliza ni mapenzi, mama unajua kubebana bebana tu hivi na hivi bwana ovyo ovyo, isingefaa. Lakini wao kwanza wameuliza hilo swali, wamemuuliza binti mnapendana? Akasema ndio. Unampenda? Ndio. Wamemuuliza mimi unampenda? Sema ndio. Kwa hiyo sidhani kama kuna kupingamizi chochote.
Sawa sawa. Na kuhusiana na swala zima la wewe, labda kwanza watu wangependa kufahamu, kwa sababu uliweka pikipiki mbili, boxer milioni karibuni 6 hiyo, unajishughulisha na nini sana sana?
Mimi mfanya biashara nauza mbao, natoa Iringa mbao naleta hapa Dar, nafanya biashara.
Sawa sawa. Na plani zako kwa binti sasa ambaye sasa hivi upo naye katika mahusiano ni zipi sana sana, labda kwenye swala la maisha yenu kwa ujumla, ni kujikimu kimaisha, kwamba kuna biashara utamfungulia au inakuwaje?
Huyu binti kwa plani zangu nilizokaa naye, mimi na yeye tumekaa tukajadili, bwana utafanya nini, usijua maisha haya, nimekaa naye bwana, akawa amependekeza yeye kama yeye nifungulie biashara, nifungulie duka. Lakini soon namfungulia, mambo yatakuwa mazuri.
Sawa sawa.
Unajua mipango kidogo. Uweze kurupuka moja kwa moja ukafanya jambo bila kujipanga, kwa unajipanga nifanyie mchakato.
Sawa sawa.
Ndio.
Na kwa hali hii bwana ya sasa hivi labda ikitokea kwamba Ken bwana ameamua na yeye pia awe Yanga na anamtaka mke wake, ili swala wewe utalipokea?
Swala gumu sana kwangu hilo.
Au sasa ndo imeshapita hiyo, tushajimilikisha tena ndo basi.
Yaani kuhusu hiyo yeye asahau tena, ishapita. Kama atakuwa Yanga karibu namkaribisha.
Ndio.
Namkaribisha tena kwa moyo mmoja karibu, lakini kuhusu hili bwana lishapita. Ndo kama unavyoona kumbe tushachukua tayari. Ishapita, hata ligi yenyewe ndo kama hivi ya mwaka huu ishapita tayari.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuhusu hili bwana ishapita. Hamna tena kipya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama anataka mke wake hiyo asahau hiyo. Hiyo asahau tena, asahau kabisa. Haipo tena hiyo.
Sasa hivi wote Yanga bwana.
Yanga maisha mazuri.
Na unawashauri nini watu wengine ambao labda Kama ndoa iliyo, yani mahusiano yaliyopita ya mpenzi wako wa sasa alikuwa yeye ni Yanga, mpenzi wake alikuwa Simba. Je, kwa kapo nyingine ambazo ziko hivyo, timu tofauti, unawashauri nini?
Familia jinsi zilivyo, familia kama familia ya mtu na kama mke na mume wako timu pinzani, natokana. Unajua kuna wengine wanaweza kuwa wako timu pinzani lakini au wanakuwa ule utimtimu hauweki sana, yani wakiwa wote ni mambo mengine, wa mapenzi masuala ya matimu bwana pembeni. Kuna wengine unakuta ndio hivyo timu bwana, leo Simba amecheza kafungwa, alafu mimi niko Yanga, huyu yuko Simba, inakuwa shida, ugomvi ugomvi, mara huyu yuko Yanga nini, Yanga imefungwa, yeye yuko Simba, yeye anafurahi, alafu unakuta yani labda yani sijui nielezeje, unakuta tena kama wanaume wengine unakuta anafanya sifa kama mke wake ndio yuko Yanga, yeye yuko Simba, basi Yanga siku hiyo imefungwa, yeye yuko Simba, basi siku hiyo atanunua manyama, atanunua makuku, atanunua manini, ili mradi tu yani anamkera mke wake yani. Atamletea hata asipopika, hata usipopika nitakuletea atakayepika, yani ili mradi asipate tabu tu, amtese tu. Sasa hiyo haipo, hiyo isifanyike. Upenzi kwenye mapenzi kwenye timu usiwekwe hata kidogo. Yaani kwenye timu hiyo, kwenye timu na kwenye mapenzi hiyo, kwenye mapenzi isivuke mipaka.
Naam bwana, asante sana kwa muda wako.
Shukrani.
Lakini tungependa pia tuzungumze na shemeji maneno mawili matatu.
Na mtu una kitu cha kusema?